Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa spicy masala peanuts, yaani njugu karanga tumeziweka spices. Njugu hizi ni tamu sana na rahisi kutengeneza. Tena snack hii ni tamu hasa hasa ukiwa wakati pengine nyumbani umebarizi weekend vile saa 10 na chai yako rigirigi ya maziwa ama juisi yako pale pembeni, basi mwenyewe unatafuna mdogo mdogo tu. Makinikeni nami hadi mwisho wa video hii. Kwa mahitaji tutahitaji yai moja, unga wa dengu kikombe kimoja, na huu ni unga wa mchele rice flour nusu kikombe. Vile vile tutahitaji njugu karanga ambazo hazijakarangwa mbichi robo kilo ambao ni kikombe kimoja. Tutahitaji na spices. Mimi nimetumia paprika kijiko cha chai, garam masala kijiko cha chai, black pepper ambao ni pilipili manga ya unga nusu kijiko cha chai. Wewe mwenyewe waweza kuongezea zile spices ambazo unapenda. Alafu chumvi kijiko cha chai na masala ya kuwasha chili powder kijiko cha chai. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa spicy masala peanuts. Karibuni jikoni tuandae. Bakuli, tutachukua ule unga wa dengu, tutamimina kwenye kibakuli pamoja na ule unga wa mchele, tutachanganya ndani pamoja vizuri kwenye kibakuli kama mnavyoona katika video. Huu ni unga wa mchele tumechanganya na unga wa dengu pamoja. Tutachukua na ile chumvi yetu tutamimina hapo ndani. Yaani hizi dry spices zote, chumvi tutaweka hapo ndani, yale masala ya kuwasha, masala ya unga, chili powder tutamimina hapo ndani ya unga pia, na ile black pepper, paprika na garam masala pia tutachanganya pamoja hapo. Zote spices kavu hizi tutachanganya pamoja kwenye unga. Baada hapo tushamimina, tutachanganya vizuri unga wetu ili ukole hizi spices vizuri. Utakoroga, changanya vizuri taratibu kwa makini. Hakikisha unga wote umechanganyika na zile spices vizuri. Utaona unga wako umebadilika rangi, utakuwa kama orange orange hivi, yellow yellow, kwa sababu hizi spices kama na paprika na masala itabadilika rangi unga. Kwa hivyo usishtuke unga kubadilika rangi, ni hizo spices zinabadilisha rangi. Utaendelea polepole mdogo mdogo kukoroga vizuri hadi hakikisha unga wote umeshikana vizuri na zile spices kabla ya kuendelea na mahitaji mengine. Utachukua sahani safi ama bakuli, utamimina zile njugu karanga hapo ndani ya bakuli. Ama hii sahani kubwa kama hiyo ambayo ina shimo kidogo. Utachukua na lile yai letu moja, tutalivunja hapo ndani ya hiyo sahani yenye njugu. Tutakoroga vizuri, tuchanganye vizuri, hakikisha njugu zote zimepata ile mayai, ile yai yani limeingia vizuri kwenye zile njugu, imekuwa coated vizuri. Mimi nimetumia fork uma, waweza tumia kijiko, waweza tumia mkono, vote vile, bora hakikisha imechanganyikana vizuri. So tutaendelea kukoroga vizuri, tuchanganye hadi kila kitu kiwe sawa kama mnavyoona katika video. Yai limechanganyikana vizuri kwenye njugu kabla ya kuendelea na mahitaji mengine. Baada tushachanganya njugu na mayai, tutachukua ile kibakuli cha unga ambao tumetia spices, tutamimina ndani ya sahani ya zile njugu. Pole pole kama mnavyoona katika video. Tutaka hii unga, hizi njugu zote zishike unga, ni ziwe coated vizuri na unga kabla ya kuzi deep fry. So pole pole tutachanganya pole pole kama mnavyoona katika video hadi njugu zetu zote ziingie unga vizuri. Ndio wakati wa kuzikaanga ziwe vizuri, yani zisiwe zimeshikana. Kama mnavyoona katika video, tuendelee pole pole tukoroge hadi kila kitu kichanganyikane. Sasa baada hapo tutaongeza maji kama vijiko viwili, 2 tablespoon, sababu naona zimekuwa kavu sana.
Ongeza maji kidogo kama 2 tablespoon hivi ama 3 tablespoon kama unavyoona katika video. Utakoroga vizuri njugu zetu kama vile mnavyoziona, natakana kidogo ziwe maji maji, sio kavu sana, ili wakati wa kuchoma tutakuwa tutachoma moja moja, yani njugu moja moja tukitumbukiza kwenye karai. Sasa tutabandika karai motoni. Tutamimina mafuta ya uto lita 1. Kisha mafuta ya uto yapata moto vizuri, kisha pata moto tutaanza kuchukua njugu. Tutatumbukiza kwenye ile karai la mafuta, yani njugu moja moja, kwa sababu ukiweka nyingi mrundo hivyo itashikana, itakuwa ziko zimeshikana. Kwa hiyo nataka moja moja ili zitoke moja moja kama unavyoona katika video. Utatoanisha yani uweke moja moja, kama unataka nyingi kwenye mkono, ukifa kwenye karai unatoanisha njugu moja moja, moja baada ya moja, ndio kila njugu iwe kivyake, yani ndio ipate ive vizuri na mafuta kama mnavyoona katika video. Upishi huu hata hauna kazi, ni rahisi sana, hauchukui hata zaidi ya nusu saa. Mara moja ushamaliza, hauna kazi kabisa. Kwa hivyo upishi huu ni rahisi na ni mzuri, natumai mtajaribu na nyinyi mnipe matokeo insha Allah. So taendelea kujaza hilo karai mpaka lijae njugu vizuri kabla ya kuzigeuza. Tutaanza kugeuza upande wa pili, sababu zishaiva upande mmoja, kama dakika 3 hivi, dakika 4 tutazigeuza upande wa pili kama unavyoona katika video. Njugu yenyewe zishaanza kuiva, zapendeza, rangi yake yavutia. Hazina kazi kabisa njugu hizi kuzipika. Kwa hivyo hizi njugu sasa ziko tayari, kwa muda wa dakika 5 zishaiva, tutazitoa. Sasa njugu zetu tutazitoa. Naweza kuweka serviette kwenye sahani ili zitone mafuta, ama lile dude la tundu tundu la kutona mafuta. Sasa tutazitoa zipate zipoe, kwa sababu huwezi kula moto moto pia. Kama unavyoona katika video, tukishazitoa vizuri tutaziweka kando, iache zipoe kabla ya kuziandaa insha Allah. Tutaendelea kufanya njugu zetu kuzikaanga kama vile tulivyoanza ile step ya kwanza mwanzo. Kisha ndio tumemaliza njugu zetu kabla ya kuziandaa insha Allah. La pili pia nazo zishaiva, tutazitoa kama mnavyoona katika video. Yaani njugu hizi yani hazichokeshi kuzipika, yani wewe unataka tu upike upike, usiache kuzipika sababu hata hazina kazi wala hazichokeshi wala hazisumbui. Ni rahisi rahisi kabisa. Kwa hivyo ushamaliza karai la pili hilo, tutaziacha zipoe kabla ya kuziandaa. Mpaka hapa njugu zetu za kukaanga za masala, spicy masala peanuts ziko tayari kama mnavyoona katika video, zapendeza, zavutia. Basi njugu hizi upate na chai yako ya maziwa rigirigi saa 10 mwenyewe umebarizi pale nyumbani, ama juisi yako baridi, unabanja moja baada nyingine, moja baada nyingine. Asanteni sana kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Maasalam. Bye bye.